Changamoto huwa anasema ni fursa. Una uzoefu ndani ya jeshi, ulikuwa traffic, nimekuzungusha maeneo mengi sana, lakini naamini unajua na unaelewa kazi zetu ni kulinda watu na mali zao, na jambo kubwa siku zote ni kuhakikisha kwamba eneo au kipande cha eneo unalopewa ni lazima kitulie, ni lazima uhalifu upungue kwa kiasi kikubwa. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo kazi yako ya pili ni kuhakikisha kwamba malalamiko ndani ya jeshi, malalamiko kwa wateja wetu nje ya jeshi, unahakikisha kwamba unayadhibiti kwa kusaidiana na wale ambao utakuwa nao. Lakini wanaamini swala la collective leadership. Unakwenda Zanzibar, nilikupeleka Zanzibar kama kamanda wa polisi mjini Magharibi, umefanya kazi nzuri sana, kazi ya kutukuka, umetujengea heshima na ndio maana leo uko hapa na umepandishwa cheo na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini pia na mimi nishukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kutuongezea kama makamishna, manake mnapokuwa wengi manake napata ushauri kutoka sehemu mbalimbali na watu wenye weledi mbalimbali. Kwa hiyo Zanzibar unaifahamu, kamishina watu unaifahamu vizuri sana. Changamoto ambayo utakumbana nayo ni madawa ya kulevya. Changamoto utakayokumbana nayo ni makosa ya udhalilishaji. Changamoto utakayokumbana nayo ni makosa haya yenye viashiria vya ugaidi. Na changamoto nyingine ambayo sio kubwa sana ni ajali. Na la mwisho, rushwa. Nenda katende kazi. Nenda katende kazi.
Ninaamini kwa asilimia nyingi zaidi kwamba wewe ndiye ambaye umeniwezesha na hadi Mheshimiwa Rais akaweza kuniona na kuweza kuniteua kuwa katika nafasi hii. Lakini pia afande, naendelea kukushukuru kwa dhati kabisa kwa sababu umenipa nafasi mbalimbali ndani ya Jeshi la Polisi ambazo ndizo zimetoa dira na mimi hatimaye nikaweza kuonekana. Lakini vile vile afande, ni kuahidi kwamba haya.